Ukiona mshiriki ambaye anakuja kanisa asubuhi na harudi saa 8, ni kwa sababu yeye ni formless and empty, yaani ni shapeless, hana sura, amejaa giza. Ndio anatokea asubuhi asikie kwaya, saa 8 hatarudi, na sikupenda, amelala. Ukiona mshiriki anakuja saa 5 kanisani bila kujali, sikupenda, yeye ni formless, yaani ako ukiwa, hajaelewa, nuru haijang'aa ndani yake. Ukiona mwanaume anapiga mke wake, yaani anaweza nyosha mkono wake kwa mke wake, ujue hata yeye ni ana kasoro ya milele. Hata afadhali dunia iko na giza, yeye huyu ameremewa kupita kiasi. Na ukiona mshiriki hasalimu mwenzake, hamsalimu, ako na maadui ndani ya kanisa, unajua heri angekaa nyumbani na atoke kanisa kuliko kuja kuunda maadui kwa watu wa Mungu wanaoenda mbinguni. Wewe mwenyewe jihoji kama kuna yoyote hapa ambayo unadhani mpaka kwa ukoo wenu uko na mtu mko na chuki na yeye, elewa huende mahali. Hata hapa umekuja wewe ni wa hasara kwa hili kanisa, na kabla Yesu hajarudi utakuwa umeletea watu wengi shida, mpaka Baba wa mbinguni aamue aidha uokoke ama utoke. Sasa angalia mwenzako kwa sura, muangalie uone kama anafanana na hao watu wenye shida, hasira. Muangalie tu sura yake inakwambia huyu ni mtu wa hasira na hana amani. Muangalie, maana Biblia inasema furahini siku, furahini siku tena nasema sasa muangalie uone kama ni mtoto wa mbinguni ama ni giza iko ndani ya kanisa hili la Mungu, na amelete giza kwa makao. Amekaa ndani ya nyumba ya Baba, hana furaha yoyote. Muangalie bila halafu mwambie usilete tabia aina hiyo kanisani.